Mwambie mdogo wangu, mwambie. Naona kama na mawazo mdogo wangu, ila punguza mawazo, punguza mawazo. Mimi kakako nipo, punguza mawazo.
Yaani hapa tukipata kazi fresh, maisha yataenda vizuri.
We, tukipata kazi
Ona, ona. Afu anakuwa matangazo ya kazi haya. Umeona? Njoo tuangalie.
jaribu. Jaribu mdogo wangu bahati, tujaribu bahati hiyo mdogo wangu.
Njoo tu. He? Ona. Tangazo la kazi. Tunatafuta wafanyakazi, mshahara ni mnono. Umeona? Mshahara ni nini?
Mshahara mnono, mshahara mnono mdogo wangu. Mshahara mnono. Hii ndo tumepata hapa, lazima tuende. Hebu kusoma kazi.
Kazi zifuatazo: ubebaji mizigo. Mimi sina minguvu.
Nakwambia mdogo wangu, kwa manguvu ulionao mdogo wangu, hii inakufaa.
Mimi na minguvu, hiyo kazi naiweza, si umeona?
Ya pili, security.
Secretary ni mke wa pili wa bosi. Wewe unaweza kuwa mke wa pili wa bosi?
Hiyo achana nayo, achana nayo, achana nayo hiyo.
Ufundi, ufundi huwezi?
Hapo ndo penyewe mdogo wangu, hapo. Hapo ndo penyewe. Hapo niachie mimi hapo fundi. Tena ukiniona kwenye ufundi kutengeneza chupa ile. Ndo penyewe. Niachie hapo mdogo wangu, mimi nitaishi nayo hiyo, niachie nayo.
Wai, nafasi ni chache. Muda. Nafasi ni chache, nafasi ni chache.
Ngoja nikwambie.
Ofisi ipo kwa Trump karibu na kanisa. We, tunakuja kule kwa nani, kwa Trump kule karibu na kanisa na kupiga piga miziki.
Sijama tumepita juzi.
Tuwai muda, nafasi ni chache tu.
Napajua. Hapo sikiza, napajua pale, napajua.
Sasa unyama. Tunafanyaje? Tunawahi, tunafanyaje?
Tunaingia pale mdogo wangu, tunaingia. Sasa fanya kitu kimoja mdogo wangu. Usiwe na haraka. Unasemaka jambo jema, hataki haraka. Sasa nakuambia kitu kimoja. Hapa nataka twende kwanza nyumbani. Nikabadilishe nivae mtoko. Kuna ndala zangu nimezinunua juzi za mtoko. Nikavae. Ili nikifika pale, yani bosi aseme mfanyakazi bora kapendeza, nikawake ile ile mdogo wangu. Mdogo wangu, tuondoke.
Odi bosi.
Karibu.
Asante, asante. Hai. Shikamoo bosi.
Marahaba, nikusaidie nini?
Samahani, kuna tangazo nimeliona huko. Natafuta kazi.
Kweli hapa nafasi za kazi zipo, lakini lazima kuna maswali nikuulize. Kama utafanikiwa kuyajibu vizuri, kazi utapata. Kweli tunahitaji wafanyakazi.
Sawa sawa.
Labda nijue tu elimu yako, maanake unaweza ukasema mtu unaanza kumuuliza maswali kumbe hata shule hamna. Elimu yako
Elimu yangu mimi nimeishia kidato cha 4.
kidato cha 4. Kwa maswali nitakao kuuliza utanijibu ipasavyo.
Ndiyo ndo.
Ehe. Rais wa kwanza kwenye nchi anaitwa nani?
Anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndiyo.
Na kuna sayari ngapi?
Kwenye hii dunia kuna sayari 9, 2 zinachunguzwa.
Sayari 9, 2 zinachunguzwa.
Ndiyo.
Kwa kweli umejibu vizuri, umenifurahisha. Sasa na uchangamfu wako uliokuwa nao, kazi umepata. Naomba kesho uje mapema kazini, 12 huwa umeshafika.
Sawa, sitakuangusha. Yaani hapa saa 12 kamili kabla hujafika, mimi nishafika. Yaani Kuta mimi hapa nje nakusubiri.
Sawa sawa.
Ya, nashukuru.
Haya, uwahi sasa.
Sawa sawa, sitakuangusha.
Haya haya.
Ah, Kachingili. Nimepata kazi.
Kazi.
Eh, nimepata kazi. Unyama, unyama, unyama. Sasa umesikia? Unaenda pale. Swali la kwanza akikuuliza, sawa? Sema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Safi. Swali la pili akienda kuuliza pale, wewe jibu 9 2 zinachunguzwa. 9 2 zinafanyaje?
9 2 zinachunguzwa. Nachunguzwa.
Unyama. Nenda we nenda.
Boss, odi.
Karibu. Msaidie nini?
Nataka kazi.
Hem, kaa kwanza.
Ajali kazini.
Hem, vuta kiti vizuri ukae. Unaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Una akili wewe kweli?
9 2 zinachunguzwa.
Sasa sikiliza. Ni kweli nahitaji wafanyakazi, lakini sitaki walevi kwenye kampuni yangu. Sasa naomba uondoke. Toka!
Bosi, kwani ugomvi? Maisha ni yangu, sitaki kushauriwa. Kwanza nilikuwa na kujaribu tu kutesti kazi yenyewe mbaya, yani mimi nifanye hapa hapa hapa. Maisha ni yangu, sitaki kushauriwa.